Basi ndugu zangu na dada zangu, Sabato njema tena. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha tena kuunganika pamoja nanyi mchana huu wa leo kwa ajili ya fundisho la Biblia. So nachukua nafasi kuwakaribisha katika fundisho la Bible study mchana huu wa leo, fundisho ambalo nimelipatia kichwa kuwa na amani ya Mungu wakati huu wa COVID-19. Ku experience amani ya Mungu, kuwa na amani ya Mungu wakati kama huu ambapo tuna changamoto ya coronavirus. Tunahitaji amani ya Mungu, tunahitaji utulivu wa Mungu, ndugu zangu na dada zangu, wakati kama huu. Kwa hivyo ni furaha kuwa pamoja nanyi tena mchana huu wa leo, na ninawaalika kwamba tuweze kuandamana pamoja tukajifunze fundisho hili la pekee mchana huu wa leo. Basi wapendwa, mkisoma pamoja nami kitabu cha Wakolosai sura ya 3, Wakolosai, fungua pamoja nami kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 15, ambapo mtumishi wa Mungu Paulo anatoa apili ya pekee, a very special appeal. Naweza kusema anatoa ombi la pekee kwa waumini wa kanisa la Kolosai na kwetu sisi sote pia. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Nasema kwamba labda niseme fungu hili kwa Kiingereza, tafsiri ya New King James. Katika fungu hili ambalo litakuwa ndio msingi wa fundisho letu mchana huu wa leo, mtumishi wa Mungu Paulo anasema, and let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called in one body, and be thankful. And let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called in one body, and be thankful. Naweza kusema ya kwamba kabla ya ombi hili ambalo Paulo analitoa katika mstari wa 15, katika mstari ule wa 12 hadi 14, Paulo anazungumzia juu ya vazi la Kristo ambaye amezaliwa mara ya pili baada ya kuvua mavazi ya kidunia. Huyu muumini sasa ambaye amezaliwa upya avae mavazi ya namna gani? Ndio mzigo wa Paulo katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi ule wa 14. Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mukichukuliana na kusemeana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mstari wa 14 Biblia inasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na ndipo sasa anafikia Kwenye fungu ambalo ndio mkazo wa fundisho letu mchana wa leo, fungu lile la 15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ama itawale mioyo yenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Katika maandiko, unapojifunza maandiko, ndugu yangu na dada yangu, utakuja kugundua kwamba Biblia inataja namna ya amani kama mbili hivi. Mwanzo kabisa ni ile ambayo tunaita amani pamoja na Mungu. Biblia inazungumzia juu ya amani pamoja na Mungu, peace with God. Hii ni amani ambayo Paulo anaizungumzia kwa mfano katika kitabu kile cha Warumi sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Warumi sura ya 5, naweza kusoma pamoja nami mpendwa mtazamaji, mpendwa mshiriki mwenzangu. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, Paulo anasema, basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna amani pamoja na Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunatambua ya kwamba kutokana na kifo cha Mwokozi wetu Yesu Kristo pale msalabani, mimi na wewe ndugu zangu na dada zangu tumepatanishwa na Mungu. Tumepatanishwa na Mungu kwa njia ya imani kwa mwana wake Yesu Kristo. Sisi ambao hapo mwanzo tulikuwa maadui wa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu, kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 5 mstari ule wa 10. Sisi tuliokuwa chini ya laana, chini ya adhabu, lakini sasa kwa sababu ya Kristo tuna amani pamoja na Mungu. Tuna amani pamoja na Mungu. Kwa sababu ya kafara ya Kristo, sasa tuna amani pamoja na Mungu. We have peace with God. Lakini pili, Biblia pia inazungumza juu ya mshirika ama muumini kuwa na amani ya Mungu, ambao pia ndiyo inayoitwa amani ya Kristo. Amani ya Kristo ama amani ya Mungu. Takumbuka vizuri ndugu zangu na dada zangu kwamba Yesu Kristo katika kitabu kile cha Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 27, labda niweze kusema hivi ya kwamba maneno yanayounda Yohana 14, Yesu anayataja ama anazungumza maneno hayo baada ya kusema maneno ambayo hayakuwa ya kupendeza masikioni mwa wanafunzi ambao walikuwa na matumaini makubwa na matarajio makubwa na Yesu Kristo. Kwani Yesu alisemaje? Tazama tu Yohana 13 mstari ule wa 33, Yesu akawaambia wanafunzi wake, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Hayo hayakuwa maneno mazuri kwa wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa na matumaini makubwa na Yesu Kristo, matumaini ya kwamba angelisimamisha ufalme wake na wangekuwa na nyadhifa mbalimbali katika utawala wake Yesu Kristo. Hayakuwa maneno ya kufurahisha na kupendeza masikioni Mwa Petro na ndugu yake Andrea, ambao waliacha shughuli yao ya uvuvi na kumfuata Yesu Kristo. Hayakuwa maneno ya mazuri kwa Mathayo mtoza ushuru, ambaye aliacha shughuli yake, kazi yake ya utoza ushuru na kumfuata huyu Bwana Yesu Kristo. Sasa nawaambia kwamba anaondoka na huko anakokwenda hawawezi kufika wao. Yesu akitazama hofu na fadhaha ya mioyo yao, anasema maneno yanayounda Yohana sura ya 14. Kwa mfano pale mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitarudi tena, nitakuja tena, ili mimi nilipo na ninyi pia muweze kuwepo pale. Lakini basi kwa ajili ya somo letu mchana huu wa leo, ndugu zangu na dada zangu, hebu angalia mstari wa 27. Yesu anasema hivi: amani nawaachieni, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Nasema msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Na hilo ndilo neno lake Mwenyezi Mungu. Kristo anasema amani yangu nawaachieni, amani yangu nawaachieni, tofauti na vile ambavyo ulimwengu unatoa, tofauti na amani ambayo ulimwengu unatoa. Utakubaliana nami kwamba amani ya duniani ni ya muda tu. Should we say kwa Kiingereza kwamba it's circumstantial, inategemea hali ya mambo. Kwa mfano, kama mtu ana mshahara mzuri, kazi yake anaendelea vizuri, familia yake inaendelea vizuri, ukimuuliza anaweza kusema kwa I'm okay, nina amani, niko sawa, mambo kwangu ni shwari. Lakini mambo yakienda vinginevyo, basi anakosa ile amani. Lakini amani ya Kristo, amani ya Mungu ni amani ambayo hiyo haifuati hali ama mazingira ambayo tunajipata kwayo. Ni amani ambayo ni tofauti kabisa. Amani ambayo Kristo anawaambia wanafunzi wake ndiyo amani ambayo atawapatia wanafunzi wake, amani ambayo ni tofauti na amani ambayo ulimwengu unatoa. Ndugu zangu na dada wenzangu wa Kristo wenzangu, wapendwa watazamaji, siku hii ya leo, siku hizi za leo, watu wengi wanalemewa na woga na hofu, wana wasiwasi mwingi, wanalemewa na hasira, wanalemewa na mawazo mengi ambayo tunaweza kusema mawazo asi, negative emotions, kwa sababu ya hali ambayo wanajikuta kwayo, na hasa wakati kama huu wa changamoto ya corona virus. Wakati huu wa changamoto hii kuna woga mwingi na fadhaha nyingi, wasiwasi mwingi unajaa mioyo ya watu, na wanashangaa, wanajiuliza katika mawazo yao, wanajiuliza, je, kesho ina nini kwa ajili yangu? Sasa hivi nimepoteza kazi yangu, nimepoteza biashara yangu, sina uhakika na kesho, sina uhakika na namna masomo yangu yatakavyoendelea. Vipi kuhusu biashara yangu ambayo nimefunga? Utaona kwamba watu wanajikuta katika hali kubwa ya fadhaha na wasiwasi mwingi wakati kama huu. Wengi wanatafakari juu, kama tulivyoona asubuhi, juu ya mikutano ambayo walikuwa wamepangia na sasa haiwezi kuendelea, na kwa sababu ya changamoto hii, na hiyo inawafanya kuwa na wasiwasi mwingi. Lakini ningependa kusema kwamba Kwa wewe ambaye unaweza kushawishika kuwa na hofu ya namna hii, niweze kusema ya kwamba ninapendekeza kwako ndugu yangu na dada yangu amani ya Yesu Kristo. Ninapendekeza kwako ndugu yangu na dada yangu amani ya Mungu, amani ambayo ni ya pekee, amani ambayo ukiwa nayo hata unaweza ukalala katika dhoruba, kama vile watoto wanavyosema, Yesu, with Jesus is in my vessel, I can smile in the storm. Yesu akiwa kwenye chombo changu, licha ya dhoruba, ninaweza kuendelea kutabasamu. Ndiyo amani ambayo tunaiona pale katika kisa cha Yesu na wanafunzi wake wakiwa baharini, kama tunavyosoma. Tafadhali soma pamoja nami katika kitabu cha Marko 4 mstari ule wa 35 mpaka mstari ule wa 40. Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake. Kwa sababu ya uchovu mwingi amekwenda chini ya merikebu ile mahali pa chini na akapata kupumzika. Tunasoma hivi katika Marko 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 40. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mstari wa 39, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza. Upepo akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Bwana asifiwe. Mstari wa 40, Biblia inasema akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Hamna imani bado? Mbona mumekuwa waoga? Hamna imani bado? Bahari, kwa neno la Kristo, bahari ikaweza kutulia. Bahari ikatulia. Yesu akasema, bahari nyamaza. Bahari ikatulia na hali ikawa shwari kabisa. Hiyo ndiyo amani ambayo Mungu anaitoa kwa watoto wake. Ndiyo utulivu wa pekee ambao Kristo anautoa kwa wale wanaompenda. Basi tuweze kurejea fungu letu kuu la kujifunza mchana huu wa leo, Wakolosai ile 3 mstari ule wa 15, ambapo Paulo anasema kwamba amani ya Bwana, amani ya Mungu na iamue mioyo yenu, ama amani ya Mungu na itawale mioyo yenu. Wakolosai 3:15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Labda swali sasa basi la kujiuliza mchana huu wa leo ni kwamba ni kwa vipi tunaweza kuruhusu amani ya Bwana Yesu Kristo kutawala mioyo yetu? Ni kwa vipi basi, ni kwa jinsi gani tunaweza kuruhusu amani ya Kristo itawale maisha yetu, itawale na mioyo yetu? Tutatafuta jibu la swali hilo kutokana na maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo pia anayataja katika kitabu cha Wafilipi. Tafadhali fungua pamoja nami kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 6. Naweza kusema kwamba barua hii ya Paulo kwa Wafilipi ni barua ya pekee sana. Paulo anaiandika ikiwa ni barua ya shukrani kwa ukarimu mkubwa ambao Wakristo wa Filipi walikuwa wamemuonyesha Paulo akiwa kule gerezani Rumi. Anaandika barua ya kuwashukuru. Walionyesha ukarimu mkubwa Wakristo wa Filipi kwa kumtuma mmoja kwa jina la Epafrodito kwa safari ndefu, akaenda mpaka Rumi na zawadi za Wakristo kwa ajili ya kumsaidia Paulo akiwa pale gerezani. Na basi naye lazima basi angeweza kuandika barua ya shukrani. Aliandika barua hiyo ya shukrani, na vivyo hivyo pia kama mchungaji mwema akachukua na nafasi hiyo pia kuwashauri na kuwatia moyo kwa mambo mbalimbali. Basi katika mstari ule wa 6 hadi 9 wa Filipi sura ya 4, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7 anasema, na amani ya Mungu, ndugu zangu na dada zangu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema. Mtumishi wa Mungu anasema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Na hilo ndilo neno lake Mwenyezi Mungu. Swali ni kwamba ni kwa vipi basi tutaruhusu amani ya Mungu kutawala mioyo yetu, na hasa na hususa wakati kama huu? Fungu hayo ya maneno ya kitabu cha Wafilipi 6:4, 4:6 mpaka 9 inatupatia jibu. Jambo la kwanza kwa haraka, mpendwa ndugu yangu na dada yangu, ni kwamba amani ya Bwana Mungu hasa wakati kama huu itatawala mioyo yetu tunapoepukana na hofu zote na uoga wote. Hofu zote, we reject all anxieties and fears. Kwa njia hiyo amani ya Mungu itatawala mioyo yetu. Paulo anasema ya kwamba ili amani ya Mungu ipate kwamba anasema kwamba amani ya Bwana ili ipate kulinda mioyo yetu na akili zetu, ni lazima tukataane na hofu zote na wasiwasi zote ambazo zinaweza kuiba amani yetu. Hebu tazama pamoja nami ndugu yangu na dada yangu, kitabu kile cha Mithali 12 mstari ule wa 25, ambapo Biblia inaongea juu ya hatari ya kujawa na hofu. Katika kitabu cha Mithali 12 mstari wa 25, Biblia inasema, uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha. Uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha. Paulo anawaambia Wakristo wa Filipi wasiwe na hofu na lolote, wasijisumbue kwa jambo lolote. By the way, anawaambia hivyo akielewa ya kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanapitia namna ya mateso fulani. Tunavyosoma katika Wafilipi 1 mstari wa 29 inatuonyesha kwamba kwa namna fulani Wakristo hawa pia walikuwa wanapitia hali ya persecution. Ni watu ambao pia waliweza kupitia changamoto ya kulikuwa kunaanza kuwa na migawanyiko pale kanisani, tunavyosoma katika Wafilipi 4 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Lakini katika mazingira ya namna hiyo, mtumishi wa Mungu Paulo Anawaambia ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote. By the way, anawaambia mstari wa 4 ukiangalia anasema furahini katika Bwana. Tena nasema nini? Tena nasema furahini. Rejoice in the Lord, and again I say rejoice. Kwa hivyo bila kujalisha hali waliokuwa nayo, you can see, anasema msijisumbue kwa neno lolote. Kwa njia hiyo anasema tunapofanya hivyo basi, wanapofanya hivyo basi, amani ya Bwana italinda mioyo yao, italinda nafsi zao. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, jambo la kwanza ili kufurahia amani ya Bwana, na hasa wakati kama huu, hofu zote, fadhaa zote ambazo zinaweza kuja kwa sababu ya haya ambayo tunayapitia, changamoto za kimaisha, hayo yote tuyaweke kando, tuyaweke kando kwa neema ya Yesu Kristo, ndipo amani ya Bwana iendelee kuwa na uzoefu, uendelee kuwa uzoefu wetu katika maisha yetu. Jambo la pili ambalo tunalichukua katika Wafilipi hiyo 4 mstari ule wa 6 sehemu ya ba ni ya kwamba tuwe ni watu wa maombi. Tuwe watu wa maombi. Amani ya Bwana, na hasa wakati huu, ndugu zangu na dada zangu, itatawala mioyo yetu ikiwa sisi ni watu wa maombi. Paulo baada ya kuambia watu wa Kristo wa Filipi kwamba wasijisumbue kwa neno lolote, anawaambia ya kwamba bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Seme kwamba amani, sababu moja ambayo kwayo amani ya Mungu haitawali mioyo yetu ni kwa sababu hatuombi kwa ajili ya vyote. Maana Paulo anasema kwamba bali katika kila neno, kila jambo, kwa kusali, lile hata lile ambalo unaweza kudharau, lile ambalo unaweza kuona hili ni dogo, anasema bali katika kila neno kwa kusali na kufanya nini? Na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu na zijulikane pamoja na Mungu. Huyo huyo Paulo atatuambia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17, atasema ombeni bila kukoma. Mwandishi ninayempenda anaandika katika kitabu kinachoitwa Njia Salama, Steps to Christ, kile cha Kiingereza, ukurasa 100, anasema keep your wants, your joys, your sorrows, your cares and your fears before God. You cannot weary him. Take to him everything that perplexes the mind. Nothing is too great for him to bear, for he holds up worlds. He rules over the affairs of the universe. End of quote. Weka haja zako, furaha zako, huzuni zako, fadhaa zako, mahangaiko yako yote mbele zake Mungu. Huwezi kumchosha Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, huwezi ukamchosha Mungu. Mpelekee, mchukulie yeye kila kitu kinachokupa wasiwasi. Tazama, hakuna chochote kilicho kikubwa kwake yeye kuweza kukibeba, kwake yeye kuweza kustahimili, kwa sababu malimwengu yako mikononi mwake na yeye anatawala shughuli zote za ulimwengu. Hiyo inanikumbusha Petro anavyosema katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 hadi 7. Petro vivyo hivyo akiandikia waumini waliotawanyika kule Pontio, Galatia na Asia kwa sababu ya mateso, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwainua kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa sababu yeye anashughulika sana na mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kuwa ni watu wa maombi.
Tunahitaji kujifunza kumchukulia Mungu kila namna ya mzigo siku nzima. Wakati kama huu tumpe Bwana mizigo yetu, naye yuko tayari kuweza kutusaidia. Wapendwa, niweze kusema kwamba hata kipindi hiki cha changamoto ya COVID-19, the best we can do ni kumwachia Mungu katika maombi. Ni yeye tu ambaye anaweza kutusaidia. Yeye ndiye anayejua sasa yetu na hata na kesho yetu. Maisha yetu yako mikononi mwake. And the best we can do si kusumbuka kwamba tufanye hivi, tufanye, nitafanya nini, nitafanya nini, ni kusema Bwana, ninakupa yote, hebu uweze kunisaidia. Penda kusema ya kwamba Bwana yuko tayari kuweza kutusaidia. Bwana yuko tayari kusikia maombi yetu, na tunapofanya hivyo, tunapojifunza kuchukua yote kwake kwa maombi, ndipo basi amani yake itaweza kuwa ni uzoefu wetu. Amani yake itatawala mioyo yetu na mambo yatakuwa sawa sawa. Jambo la tatu, amani ya Bwana itatawala mioyo yetu wakati tunapofikiri juu ya vitu vizuri, mambo mazuri, mambo ya kumpendeza Mungu. Maana anasema hivi katika mstari wa 8. Anasema katika mstari wa 8, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha ama ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Amani ya Bwana itatawala mioyo yetu wakati tunapotafakari juu ya vitu vizuri, mambo mazuri. Labda ndugu yangu na dada yangu niulize, unafikiria nini sasa? Ni vitu gani sasa vinachukua mawazo yako? Ni vitu gani ambavyo unaruhusu viingie kwenye mawazo yako wakati kama huu? Especially now, sasa wote tuko pale nyumbani, ni nini ambacho unakisoma? Ni nini ambacho unakitazama? Ni nini ambacho, ni interactions za namna gani unazofanya katika social media? Tazama kitabu cha Isaya 26 mstari wa 3. Tafadhali fungua nami Isaya 26, Isaya 26 mstari ule wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi. Isaya akizungumza juu ya Mungu wetu anasema, mtumainini Bwana, samahani, mstari wa 3, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Nasema utamlinda, Mungu atamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. The Lord shall keep in perfect peace that person whose mind is stayed upon him. Yule mtu ambaye atafurahia amani kamilifu ya Mungu ni yule mtu ambaye mawazo yake yameelekezwa kwa Mungu. Mawazo yako ndugu yangu na dada yangu, wakati huu wa changamoto hii iliyo pamoja nasi ya ugonjwa wa korona, mawazo yako wakati kama huu tuna changamoto mbalimbali za kimaisha, unaelekeza wapi? Neno la Mungu linasema kwamba Mungu atamweka katika amani kamilifu yeye ambaye mawazo yake yameelekezwa kwake Mwenyezi Mungu. Kwamba Bwana atusaidie mawazo yetu yaelekezwe kwake Mungu na Mungu peke yake, na hasa wakati kama huu ni kwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Paulo anasema si tu tufikiri juu ya vitu vizuri, mambo mazuri, mambo matakatifu, lakini vivyo hivyo tunapaswa kufanya mambo hayo mazuri, mambo hayo matakatifu, mambo hayo mazuri ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Maana anasema pale katika mstari wa 9 wa Filipi 4 mstari ule wa 9, Paulo anasema ya kwamba, anasema hivi, soma pamoja nami Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 9. Anasema, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Yale mlioyasikia kutoka kwangu, yale mlioyaona hayo, yale mlioyapokea kutoka kwangu, Paulo anasema kwa Wakristo, anasema mambo hayo yatendeni, mambo hayo yatendeni. Na anasema tukifanya hivyo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nasi. Mungu wa amani akiwa pamoja nasi, bila shaka amani yake itakuwa pamoja nasi. Mungu wa amani akiwa pamoja nasi. Tazama wapendwa, Biblia inasema kwamba hakuna amani kwa waovu. Amani ya kweli inapatikana kwa wanaomcha Mungu. Unaweza kusoma kitabu cha Isaya 57 mstari ule wa 20 mpaka ule wa 21. Biblia inasemaje? Isaya 57 mstari wa 20 na 21. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Tazama mstari wa 21. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Watakaofurahia amani ya Mungu, wale ambao amani ya Mungu itakaa ndani ya mioyo yao, ni watu ambao wamekatana na uovu, ni wakati ambao wamechagua kutembea katika njia za Mungu, njia za haki, njia zinazompendeza Mungu. Amani ya Mungu, wapendwa, itatawala mioyo yetu wakati ambapo mimi na wewe tunatafuta kutenda ya haki, kutenda yanayompendeza Mungu. So mchana wa leo, I want to challenge each one of us and pray kwamba Mungu atusaidie we live right. Tutafute kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuendelee kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuendelee kuwa Wakristo kama vile ilivyo na jina letu. Na inapofanyika hivyo, basi amani ya Mungu licha ya dhoruba zinazotuzunguka hapa na pale, amani ya Mungu itakuwa ni uzoefu wetu. Hivyo hivyo, amani ya Mungu, jambo la mwisho tunalipata pale ni kwamba amani ya Mungu itakuwa ni uzoefu wetu, itatawala mioyo yetu wakati tunaishi na amani na wenzetu, wakati tunaishi na amani na wanadamu wenzetu, Wakristo wenzetu, washirika wenzetu, wanafamilia wenzetu, amani ya Bwana itazidi kuwa uzoefu wetu. Hilo ni wazo ambalo nimelichukua katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 15, ambalo limekuwa ni fungu letu kuu la Bible study. Anasema Paulo, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Amani hiyo ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, mwili wa Kristo, kanisa la Mungu. Nasema, and let the peace of God rule in your hearts, to which also you have been called in one body, and be thankful. Ukisoma Zaburi 133 inakwambia, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa upendo, wakae pamoja kwa umoja. Ni jambo linalompendeza Mungu. Labda wakati kama huu ni wakati wa kujiuliza, vipi mahusiano yetu? Vipi mahusiano yetu hasa kama familia, wakati ambapo tuko pamoja sasa, quarantine imetuweka pamoja pale nyumbani. Vipi mahusiano yetu kama wanandoa? Wakati sasa mzee yuko pale nyumbani, mama yuko pale nyumbani, hatubanduki, maana sheria ni stay at home. Kifungulia hata runinga inasema kaa nyumbani, mko hapo wote. Unaanza kujifunza tabia za mzee ambazo hukuwa unazijua. Unaanza kujifunza tabia ya mama ambayo huko umeifahamu wewe kama mume. Ama unaanza kugundua tabia za watoto wako ambazo haukuwa unazijua, lakini sasa quarantine imetufanya kuwa pamoja na unaziona tabia hizo. Vipi uhusiano wetu? Vipi uhusiano wetu pamoja na wazazi wetu, watoto mlioko hapa, uko pale nyumbani, vipi mahusiano yako pamoja na wazazi wako? Vipi mahusiano yako Na yangu pamoja na wanadamu wenzetu. Amani ya Bwana itatawala mioyo yetu wakati ambapo tunatafuta kuishi kwa utulivu pamoja na wanadamu wenzetu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14, inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemuona Mungu. Sema kwamba hali ambayo tumejikuta kwayo, vinginevyo pia, by the way, maana nilisema asubuhi ya kwamba pia tujaribu kama Wakristo tunatazama janga hili pia kwa utofauti. Tunajaribu kuangalia what we could say the good out of the situation hii, kwamba jambo moja ambalo limetukia ni kwamba sisi tumekuwa watu wenye shughuli nyingi, lakini sasa janga hili limetufanya kwamba tuko pale. Could it be ya kwamba nafasi hii ni yako nzuri sana, ndugu yangu na dada yangu, wewe mme, wewe mke, ambaye labda mjakuwa na mahusiano mazuri, mkapata nafasi sasa nzuri tu ya kusemezana pamoja na kutengeneza mambo yenu ili muweze kuwa na ndoa nzuri. Could it be wewe kijana ambaye hujakuwa na uhusiano mzuri na wazazi wako, kwamba nafasi kwamba mko pamoja pale nyumbani, mnaweza tu kuchukua walk kidogo tu mahali tu pa faragha na mkazungumza na baba yako ama na mama yako na mkatengeneza mahusiano ambayo yamekuwa yameharibika. Changamoto hii inatupatia nafasi ya namna hiyo. Na basi tunamaliza basi kwa kusema hivi: amani ya Bwana itatawala mioyo yetu iwapo tutakataana na hofu zote na wasiwasi wote, all fears and anxieties. Hizo tukizikataa kwa jina la Yesu Kristo, amani ya Bwana itazidi kuwa ni uzoefu wetu. Amani ya Mungu, amani ya Kristo itatawala mioyo yetu, itatawala maisha yetu iwapo tutaendelea kuwa watu wa maombi ambao tumejifunza ya mimi hapa siwezi kujisaidia mpaka wewe Mungu umenisaidia. Wewe ndio utakayenishughulikia maisha yangu, familia yangu iko mikononi mwako, masomo yangu yako mikononi mwako, kazi yangu, biashara yangu iko mikononi mwako. Bwana, wewe ndio utakayenishughulikia, ninakuachia, fanya upendavyo na maisha yangu na shughuli zangu. Ikiwa hiyo itakuwa ni experience yetu, uzoefu wetu, ni tabia yetu, basi amani ya Mungu, amani ya Kristo itaendelea kuwa ni uzoefu wetu. Kama Paulo ambavyo amesema, whatever is praiseworthy, Wafilipi 4 mstari wa 8, kiwapo wema wowote, sifa njema lolote, mambo ya namna hiyo, hayo tafakari. Tunapofanya hivyo, ndugu zangu na dada zangu, amani ya Bwana itakuwa ni uzoefu wetu. Amani ya Bwana itatawala maisha yetu, itatawala maisha yetu, maisha yako na maisha yangu, iwapo tunatafuta kukaa vizuri na wanadamu wenzetu, tusio watu wa fujo na ghasia. Amani ya Bwana ni ya wale ambao wanatafuta kukaa vizuri na wanadamu wenzao. Amani ya Bwana itakuwa ni uzoefu wetu iwapo tunatafuta kufanya yale yanayompendeza Mungu na wala si yanayomkasirisha Mungu. Mpendwa, ningeomba kwamba mchana huu wa leo Bwana akubariki na amani hii ya pekee. Ninajua kwamba sisi sote tunapitia wakati mgumu. All of us, we are together in this game. Ugonjwa huu umekuja umetulainisha sisi sote, si matajiri, si maskini, si wakuu, si wadogo. Imetuweka kwenye kapu moja, na wote tuna kawaida kama wanadamu tunaweza kuwa na hofu hiyo kuhusiana na sasa na hata na kesho yetu, lakini ninaomba ya kwamba amani ya Mungu iweze kutawala mioyo yetu. Zaidi ya yote, ndugu zangu na dada zangu, ninaomba ya kwamba Kristo ambaye ni mfalme wa amani aweze kuendelea kutawala maisha yetu. Kristo akiwa ndiye Prince of Peace, akiwa ni mfalme wa amani, akitawala maisha yetu, akitawala maisha yako na akitawala na maisha yangu, basi amani yake itaendelea kuwa ni uzoefu wetu, hasa wakati kama huu. Bwana awabariki wana Embakasi, Mungu awabariki na watendee mema, na hakika kama Paulo alivyoomba, amani yake Mwenyezi Mungu na itawale mioyo yenu.
Sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Tuweze kuomba na tuweze kuamini na tuombe. Baba mbinguni, tunakushukuru. Asante sana Bwana kwa baraka za neno lako. Katika neno lako tuna faraja. Katika neno lako Bwana tunatiwa moyo kuweza kusonga mbele. Na hasa mchana huu wa leo Bwana umetufundisha juu ya amani, amani yako. Amani yako ambayo tunahitaji hasa wakati huu ambapo tunapitia kipindi kigumu katika maisha yetu. Baba, tunaomba amani hiyo itawale ndani yetu. Tumejifunza ni nini ambacho tunaweza kufanya ili amani yako iweze kutawala mioyo yetu, ya kwamba amani yako Bwana itakuwa ni uzoefu wetu, itatawala mioyo yetu iwapo tunaweka hofu zetu zote mbali na tukiziachilia kwako kupitia kwa njia ya maombi. Amani yako Bwana itakuwa ni uzoefu wetu wakati tunapofikiri juu ya mambo mazuri na hata kufanya mambo mazuri. Amani yako Bwana tumejifunza itakuwa ni uzoefu wetu wakati ambapo mpendo Mungu wetu hata tunakaa vizuri pamoja na wanadamu wenzetu. Ubariki kila mmoja wetu Bwana, utusamee dhambi na makosa yetu na utukumbuke katika ufalme wako. Wewe mfalme wa amani, amani yako itawale ndani ya mioyo yetu sasa na hata milele, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Amen.